Wengine ambao hatuwafahamu, yeye ndo atatuambia.
So mnamuona hapo hivyo Diamond Platnumz
Huu upande wa kike.
Huu upande mwingine
na pia mpenzi wake mpya. Yo, ni aje watu wangu nguvu, it's Runtownhb hapa hivi. Na manze leo nimewaletea video nyingine hapa hivi ambayo ni vitu ambavyo vimeweza kwenda kuhappen kwenye ile whatever thing ambayo Diamond Platnumz aliweza kwenda kuwa nayo leo tarehe 21. Nakumbuka Instagram yake aliweza kwenda kuachia posti mbili na kuweza kwenda kusema kwamba tarehe 11 tuweze kwenda kupatana na location, akaweza kwenda kuiachia. Okay, so imefika na ikatokea kwamba ndio tarehe ambayo Diamond Platnumz aliweza kwenda kumtambulisha mpenzi wake mpya, but I'm pretty sure kwamba kuna watu wengi ambao tuliachiwa kwenye mshangao na pia mshtuko mkubwa, na mimi nikiweza kwenda kuwepo mmoja wa watu hao, kwa sababu obviously kama mnavyojua kulikuwepo vitu mingi tena sana kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu, na pia sisi na watu wote ambao I'm pretty sure nyinyi ambao mnaotazama, I'm sure kwamba sote tulijua kwamba wawili hao kweli wako kwenye mahusiano na tunachokisubiri ni tariki ama tarehe ambayo watakayoweza kwenda kuachia, yani kupublicize, yani kuiweka public ya kwamba ndio tuko kwenye mahusiano, yani ile ya kuweza kwenda kukubali, unaelewa. So sisi wote yani tulikuwa tukingojea tukijua kwamba basi jamaa lazima atapropose ama Diamond Platnumz ataweza kwenda kumpropose Zuchu, but mambo haikuwa hivyo. Tuliweza kwenda kuona akiweza kwenda kumtambulisha mpenzi wake mpya. I was very very shocked. Niko na video hapa hivi, acha niweze kwenda kuiplay.
Mwingine ambao hatuwafahamu, yeye ndo atatuambia.
So mnamuona hapo hivyo Diamond Platnumz
Huu upande wa kike.
Huu upande mwingine hawa ni akina nani
na pia mpenzi wake mpya ndio huyo hapo hivyo, ameweza kwenda kumzoom.
Naam.
na ni kwa nini hawa na kwa nini amezunguka kote huko
Wow, that's crazy man. Okay.
Ameamua kwenda.
kukwama pale.
Hii ni familia.
Wow. So hii inatuambia nini man? Hii, can you just imagine, hebu jiweke kwenye viatu vya Zuchu kwa sasa. Hivi anajisikiaje, you know? Kuona watu wote saizi gisi attention ilikuwa kwake na pia watu wote walikuwa wakifurahia vile ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mtandao ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana date, lakini leo kuweza kwenda kutokea jamaa akaweza kwenda kumtambulisha msichana mwingine. Hivi jiweke tu kwenye viatu vya Zuchu, hivi Zuchu anajisikiaje? I'm pretty sure ni aibu kubwa tena sana kwake, and kukuwa honest, hii ni kama kumcheat mtu, unaelewa? Hii ni kama kumcheat mtu kwa sababu yule mwanadada pia ni binadamu na pia yuko na hisia, unaelewa? So kwa kitendo ambacho kiliweza kwenda kutokea leo, I'm pretty sure alikuwa anajua, lakini itamkuwa vigumu tena sana kuweza kwenda public na pia kuweza kwenda kuji-explain mbele za watu. Tunajua vizuri ya kwamba ingawapo wawili hao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa bado hawajaweka wazi, lakini vile ambavyo walikuwa wakiact mbele za watu ni ya kwamba kweli kuna kitu, unaelewa. So kwa sasa hatujui, labda hivyo Mama Dangote ndiye aliweza kwenda kumchagulia Diamond Platnumz mke, lakini kiukweli tukiweza kwenda kumchukua hapo Zuchu na tukiweza kwenda kusema hebu hivi huyu msichana anajifeel aje, unajua, I'm pretty sure ana feel ya kwamba she was played. I'm pretty sure anajifeel ya kwamba kachezewa na Diamond Platnumz, na yeah, I'm pretty sure kwamba itaweza kwenda kumuuma, but at the end of the day atazoea. But ndo hivyo, tarehe 11 kitendo ambacho kiliweza kwenda kutokea ni Diamond Platnumz kuweza kwenda kumtambulisha mpenzi wake rasmi. Wacha basi tuweze kwenda kungoja, kwa sababu sijui, kuna niliona pale vile kulikuwepo watu kama kina Joti ambaye apparently ndo alikuwa kama best man wake, lakini vile vile pia kulikuwepo na biashara ambazo walikuwa wakizitangaza ama ubalozi ambao walikuwa wakiutangaza. So sijui kama itaweza kuwa ni kiki. Unajua siku hizi vitu zote ni attention huko hivi. So anyways, maybe itaweza kuwa ni kiki, maybe bado Diamond Platnumz yuko na Zuchu, ama haikutokea vile ambavyo sisi mashabiki tulikuwa tukiweza kwenda kutarajia. But all in all tuweze kwenda kusubiri. Anyways, kama bado hujasubscribe, please make sure umeweza kwenda kusubscribe. Na pia make sure umeweza kwenda kunifollow Instagram @Runtownhb. Yep, make sure umeweza pia kwenda kuwatch video zangu zingine, na pia stay tuned, kuna video mob tena sana ambazo zinakam. Yep.